Breakdown unafanya my baby na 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 twende.
Video yuko napiga mbili, huko mbili. Kwa kufanya nasema breaking me down, can you break me down my baby?
My baby na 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 We Kinata MC, karibu sana kwenye show.
Na huko na huko na kwa hatari. Asante.
Tuko vizuri, tusonge hivi pembeni kidogo. Arnold, we good, we good, we good.
Wow.
Watoto wa Mtwara wanasemaga wana fujo sana, kelele ni nyingi sana, fujo ni nyingi sana, ila Kinata hapa katikati kama alipoa fulani.
Yeah, of course. Video ni nyingi sana. Yeah, nilikuwa
Kwa nini eti?
changamoto fulani. Unajua hii ni game. Hii ni game kwa kama muziki of course, na vitu vinakuwa automatic.
Okay.
Kuna changamoto nyingine ambazo zinakuwa tuliko nje ya tuseme ni uwezo wetu, kwa hiyo inakuwa ina jinsi, kwa hiyo tunaendelea kupambana na kupush ili tufike mbali, lakini ukimya wangu ndio umekuja kuleta majibu ya kwa nini nilikuwa kimya.
Okay. Ambao tutajua wakati tunamaliza show.
Of course this day.
Noma sana. By the way, Don't Let Me Go ni ngoma kali sana. Ngoma ambayo watu wengi tulimfahamu Kinata hapo, lakini ipo kwenye YouTube channel ya Ibra. So that means pesa ambayo inapatikana kwenye hii ngoma yanaenda kwa Ibra. Kuna chochote ambacho Kinata anakipata kwa maana ya pesa ya mauzo ya hii ngoma?
Yeah, ukizungumzia kwenye mauzo ya ngoma niseme tu nisidanganye. That is not true kusema kwamba chochote kinaingia kwangu, ila kuingia mikongo kinaingia kwa sababu Don't Let Me Go ndo nyimbo ambayo imekuwa ni mwanzilishi wa maisha yangu pia na ndo imefungua kila kitu kwangu. Kwa hiyo ni nyimbo fulani ambayo yani imesaidia mimi kufika hapa nilipo.
Okay.
Kwa hata kama ukisema YouTube hamna setup ya mimi kuingia kitu fulani kwangu, of course all ni yeah.
Okay, Don't Let Me Go, thank you. Lakini pia tutumie hapa, tutumie hapa, tutumie hapa. Anaitwa Kinata MC, endelea kudrop comment yako kwenye page ya Miss Lolo kwenye status yetu ya leo. Umpe mashavu yule msanii ambaye kwa upande wako unaamini kwenye swala la chorus, yeye hajawahi kukuangusha, hajawahi ku let down. Drop your comment kwenye page ya Miss Lolo pamoja na Clouds TV. Kinata MC, tuweke mic hivi tuangalie ambao wanatutazama nyumbani kule.
Yeah.
Umesema kwamba mapato kwenye hii ngoma unayapata kiasi fulani unapata, si ndio? So ikitokea msanii mkubwa labda anataka kuisample hii ngoma kwa maana kuirudia, mwenye haki ya hii ngoma ni nani?
Yeah, of course. Ni mimi mwenye nyimbo yangu ya.
Wewe mwenyewe mhusika. Okay, shout out kwako. Amefanya nini tena Sonia?
Nikisema Sonia, of course nilikuwa kimya muda mrefu najua. Kwa hiyo Sonia ni song fulani ambalo kwanza ni true story ambayo imemkuta mwanangu, kwa hiyo nimetumia usanii kuwaelezea.
Okay.
Kwa hiyo Sonia ndio maana unajua ukiangalia video ni video fulani ambavyo tunaita ni kwepe kabo, na ndio maana tunaona leo na t-shirt ni kwepe kabo, lakini pia this your gift, lakini pia ndio tuko na Lidu Bwana ambalo kuna goma liko na Kontawa linaita ni kwepe kabo.
Na matisheti kabisa. Oh yeah.
Kwa hiyo Sonia tunawapa rasha rasha kwamba opening.
Okay.
This is opening. Kwa hiyo kama opening tunaanza na Sonia, ile video kama hivyo linakuja ile anikwepe kabo future link Kontawa. Kwa hiyo ujio wangu ndio tunaita anikwepe kabo things, vitu fulani ambavyo havikwepeki katika maisha yako.
Na unafanya vizuri sana by the way. Nafikiri ili utawasaidia wasanii wote ambao wanafanya muziki wa Singeli, na utakuwa ni msanii wa tatu kuuliza hili swali. Kwa nini wasanii wa Singeli imekuwa ni ngumu niseme kutoa hit song back to back?
Yeah, of course kutoa hit song back to back not kwa wasanii wa Singeli. Ni wote, kwa sababu ujue hit song 90% tujue kwamba si kazi yetu ni watunzi ambao tunafanya studio tuna rekodi, lakini kujua kwamba this is the hit, the plan of Allah.
Oh yeah.
Kwa hiyo si Mungu atumuingilie, kwa sababu hata hilo lido let me go lile ujue ukilisikia dudu fulani niko Lindi lile. Let me go sasa hivi unataka ninavyotembea kitambo fulani. Kwa hiyo hit anatoa Allah, lakini kwamba utunzi tunatoa sisi.
Okay.
Kwa hiyo kwenye hit si hatuna lawama, sababu si wenyewe tukiwa studio na rekodi, ili mwanangu hili linaenda, oh akeni hili, alafu naliachia wananchi, kinataka kazi ngua hao.
Oh yeah.
Unajua kwa kuna kitu hapa ndo hizo anikwepe kabo ndo hizo.
Kwa kweli noma sana. So nini ambacho unaweza ukazungumzia kuhusiana na project yako mpya? Tayari tunategemea ngoma ukiwa na Kontawa. Kuhusiana na Sonia, nini ambacho unaweza ukashare na sisi?
Mimi niwaambia Tanzania Kinata nimerudi, yani changamoto hapa ndogo ndogo unajua. Of course nikudokezee, mapenzi ndo alinivuruga. Kwa hiyo hata muziki ukanichezesha.
Bwana we.
Hilo nikudokezee. Kwa hiyo niwaambia Kinata nimerudi, sasa hivi niko full, mapenzi hayanisumbui, yani unajua nimetulia. Kwa hiyo tunaanza na hili Sonia, linapatikana kwenye all digital platform. Kwa hili video naomba watu wakimbie YouTube sasa hivi, wa subscribe, masuala fulani ya comment isiwe anikwepe kago. Unajua watu wa view na kusubscribe. Watu wana view afu wa subscribe, unaona viewer wengi subscribe kidogo, kwa hiyo inakuwa
Inakuwa mtihani. Oh yeah. Shout out kwa kuitazama The Spark ya Clouds TV 11 mpaka 12. Mimi ni Lolo. Shout out kwa DJ Fantastic. Yeah. Sonia nataka I perform hapa live. Tumeiona ngoma ila mimi napenda sana uchezaji wako Kinata MC. Neno la mwisho la kumaliza na mashabiki zako alafu Sonia tufunge show.
Of course nawapenda sana, waendelee kunisupport kwa sababu wananisupport before na wanajua my talent. Kinata na nikwepe kabo, mtu mmoja kwa watu wanne.
Oh yeah.
Let's go. MC.
Ati